Waheshimiwa viongozi wote mlioko huku jukwaa kuu, wananchi na wana CCM wote wa Geita mjini, CCM oye! Mama Samia oye! Nataka kutumia nafasi hii kwanza kukushukuru sana MC kunikaribisha, na nikuombe kwa heshima, kama ulivyosema mwenyewe, mimi sio mbunge mstaafu, ni mbunge niliyemaliza muda. Sasa mbunge aliyemaliza muda ukimpa dakika moja atashindwa kupalilia njia ya mbunge ajaye. CCM oye! La kwanza nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana madiwani wote waliokaa huku nyuma. Tumefanya kazi nao vizuri, na katika kipindi cha miaka 10 haya yote mnayoyasikia yanazungumzwa na Temba ndiyo yanayozungumzwa kwenye kata 13. Kwa hiyo kuna kazi kubwa imefanyika na nawapongeza sana madiwani na nawaombea Mungu mshinde wote kwa kishindo. La pili, nataka kutumia nafasi hii kukishukuru Chama cha Mapinduzi kutuletea Injinia Chacha na kutuletea Ruben Sagaika. CCM oye! Mtu mwingine anaweza kushangaa kwa nini Kanyasu amesimama hapa. Mimi ni mwana CCM. Mimi ni mwana Geita, mimi ni mwana Kalangalala, na kazi yangu namba moja ni kuhakikisha CCM inashinda. Kwa hiyo nitakwenda popote kuomba kura za CCM na kuhakikisha mbunge wangu anashinda na diwani anashinda. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa sana miaka 5 iliyopita. Na ninataka niwahakikishie viongozi wanaokuja hawaanzi upya. Mheshimiwa diwani wa Kalangalala, kata yako ya Kalangalala ndio uso wa mji wa Geita. Tumefanya kazi kubwa sana na Temba, na hivi tunavyozungumza katika maeneo ambayo utaenda kuanza nayo, tulikuwa na ahadi ya kujenga barabara ile ya Viloki kwenda kule juu Kagera kiwango cha lami. Tulishatenga fedha na ujenzi umeanza. Tulikuwa na ahadi ya kujenga lami kutoka kule juu Kagera kwenda kutokezea mkoani, kwenda kutokezea Lukirini. Tayari ujenzi ule ulikwisha anza. Kazi iliyobaki ni mitaa mingine kuiunganisha kiwango cha lami, na umepata mbunge jembe kweli kweli ambaye kazi hii atakwenda kukusaidia kumalizia kazi iliyobaki. Kata yetu ya Kalangalala sio kama kata zingine unajadili uhaba wa maji. Hapa kuna mgao lakini maji hapo. Moja ya kazi kubwa tuliyofanya na Temba ni kufikisha maji kila sehemu, ni ya mgao lakini yapo. Kazi kubwa mlionayo na Chacha ni kuhakikisha mradi mkubwa wa maji ambao unajengwa, kila mtu anapata maji ya kutosha. Nimesimama kukuhakikishia Ruben, mwaka 2015 wakati mimi nagombea, miongoni mwa watu waliokuwa wanazunguka wananibeza walikuwa ni wana Kalangalala. Na nakumbuka ulikuwepo wimbo unaimbwa ya haya unaishi wapi? Sasa waulize baada ya miaka 10 wanajua naishi wapi. CCM oye! Nataka nikwambie ndogo wangu Ruben kwamba Kalangalala uko sehemu sahihi na sitakuunga mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi, nizungumze kuhusu Chacha. Nilisema juzi nikasema Chacha ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu sisi kama wana CCM ni kumuunga mkono Chacha ashinde kwa kishindo. Anaposhinda Chacha, ujue tayari haya yanayoyazungumza yanayoendelea yamepata mtu sahihi. Na nilisema, naomba nirudie, nikasema inawezekana kuna watu walikuwa wananitaka mimi, lakini kwa bahati mbaya mimi sikuwepo. Amerudi nani? Chacha. Tumuunge mkono Chacha. Na nimalizie leo kwa kusema neno moja.
Kuungwa mkono na wana CCM wote. Kwa hiyo kuna wale waliokuwa wapambe wa Kanyasu, kuna wale wapambe wake. Wale wapambe wake wajue hawawezi kumshindisha Chacha bila wana CCM. Niwaombe sana, sisi wote kwa pamoja tumtafutie kura Chacha. Na nataka kukuhakikishia Mheshimiwa mbunge, kote ninakopita mimi ninawaambia mbunge wetu ni Chacha. Na yule ambaye ana wasiwasi na Chacha, tumesema tunaomba umwamini, CCM imemwamini, atafanya kazi yake vizuri. Nakushukuru sana kwa sababu ya muda, asante sana. CCM oye! Nimalizie la Mama Samia. Mama Samia tarehe 29, CCM oye! Vijana oye! Vijana oye! Ngoja tumuombe kura rais. CCM oye! Tumuombe kura Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Geita imependeza kwa sababu Mheshimiwa Rais alituunga mkono. Imezungumzwa hapa Geita ni manispaa, aliyetoa ni Mheshimiwa Rais. Geita haikuwa rahisi kupata manispaa kwa sababu sisi tulikuwa na mapungufu mengi, lakini Mheshimiwa Rais tulimuomba akatupa pesa, tukarekebisha miundombinu, tukajenga master plan, sasa tumepata manispaa. Na waomba tarehe 29 tumpigie kura nyingi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili aende akaunde serikali, amsaidie mbunge wetu kuleta pesa nyingi za maendeleo. CCM oye!